Online TV.
Dar es Salaam TANROADS inatekeleza miradi. Mradi huu ilikuwa unatekeleza wa matengenezo, yani maintenance ya miundombinu. Katika kutengenezaji ni pamoja na ile miundombinu ya mabasi yaendayo kasi, yani BRT. Mkataba huu ulisainiwa tarehe 7 mwezi wa 9 2018, ukiwa ni mkataba wa muda mrefu, yani long term contract. Na mkataba huu ulitangazwa wazi, ukashindanishwa na mkandarasi aliyepatikana alikuwa ni Bharya Engineering Company Limited, yani BECCO. Na mkataba huu kama nilivyosema awali ulikuwa ni wa miaka 5, yani miezi 60, ambao ulikuwa ukamilike tarehe 31 Machi 2024, na uliongezwa muda mpaka utakamilika sasa tarehe 30 Disemba 2024. Mradi huu unahusisha matengenezo ya miundombinu katika maeneo ya mwendokasi pamoja na maeneo mengine ya barabara ambayo yamegawanyika katika awamu kuu tatu zenye urefu wa kilomita 21.4. Hilo ndilo eneo ambalo mradi huu unafanya kazi. Eneo la kwanza ni barabara ya Morogoro kuanzia feri mpaka Kimara Mwisho. Eneo la pili ni barabara ya Kawawa, yani Magomeni Mapipa mpaka Morocco. Eneo la tatu ni barabara ya Msimbazi pale Fire mpaka BRT station, barabara ya Msimbazi ile. Na mradi huu umegawanyika katika sehemu tatu. Kazi ya kwanza ni kazi ya maboresho ya sehemu zilizoharibika, yani rehabilitation works. Na kulingana na mkataba huu, kazi hii ilitekelezwa kwa miezi 6 ya mwanzo na kukamilika. Kazi zilizofanyika ni pamoja na kazi zifuatazo: matengenezo makubwa ya tabaka la lami katika sehemu zilizokuwa zimeharibika. Maeneo yaliyofanyiwa ukarabati ni sehemu ya Ubungo Maji, Kibo, Kona, Baruti, Bucha, Korogwe na Kimara Mwisho. Tabaka la lami katika maeneo haya liliondolewa, yani kufanya milling, pamoja na kuweka lami mpya kwa kutumia teknolojia ya Superpave, yani SP 12.5. Na kazi nyingine iliyofanyika ni kuweka nguzo za zege precast concrete katika sehemu mbalimbali ya maeneo hayo. Kazi nyingine iliyofanyika ni ujenzi wa sehemu za watembea kwa miguu, yani paving blocks, ujenzi wa kingo za barabara, yani curbstone, na matengenezo kwenye njia za waendesha baiskeli. Kazi ya pili iliyofanyika ni kazi za dharura ambazo zinaendelea kufanyika. Hii tunaita kazi ya emergency works. Kazi hizi zinahusisha matengenezo ya uharibifu ambao haukutarajiwa, unforeseeable events, ambazo kazi zake ni pamoja na hiyo ya Jangwani, kutoa tope juu kutokana na mafuriko yanayokuja pamoja na takataka zake na mchanga na tope lililo chini ya daraja. Kazi hii tunaenda ni ya dharura kwa sababu wakati wowote dharura ikijitokeza, basi yanatakiwa awepo mkandarasi wa kufanya kazi ile. Hii barabara ni kubwa, haiwezi ikasubiri muda mrefu, tutafute mkandarasi mwingine kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Kwa hiyo moja ya kazi aliyopewa mkandarasi huyu ni kuhakikisha kutatua tatizo la dharura linalojitokeza katika eneo la Jangwani. Na kazi nyingine za dharura ni kama vile matengenezo ya miundombinu yatokanayo na ajali za barabarani kwenye miundombinu hiyo yote katika maeneo hayo tuliyoyataja. Zinapojitokeza ajali, chochote kimefanyika, basi alikuwa anahusika, iwe ni alama zimeharibiwa kwa namna yoyote, matengenezo yoyote yaliyoharibiwa, anahusika mkandarasi huyu. Kazi ya tatu ambayo ilikuwa ni maalum ni kazi za matengenezo ya wakati wote, yani tunaita routine maintenance, katika kilomita hizo 21.4 katika miaka hiyo mitano na zaidi sasa. Moja ya kazi ambayo ilikuwa inafanyika katika routine maintenance ni urudishaji wa michoro barabarani, road marking. Road markings zote za maeneo hayo, iwe ni zebra crossing, mistari ya katikati, ya pembeni, anahusika kufanya. Uwekaji wa alama za barabarani, yani road signs, uzibuaji wa mitaro ya maji ya mvua yote inayofanyika katika maeneo hayo sehemu zote. Ukiangalia vizuri pale UN, nafikiri maji yanajaa, ndio kazi moja ya kazi ambazo wanazifanya. Kuweka mifuniko ya zege mbalimbali, maji channels na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kuondoa mchanga kwa kufagia ndani ya kilomita hizo 21.4. Zile barabara za BRT hazitakiwa atakuwa na mchanga, kazi yake ni mojawapo wanatakiwa kutoa. Aidha, kufyeka nyasi zitakazokuwa zimejitokeza, kuhudumia zile gardens, yani green areas, kuondoa vichaka na kupunguza zile pruning areas ndani ya road reserve, ndani ya hifadhi ya barabara, basi anakuwa anahusika moja kwa moja. Kuziba viraka katika maeneo hizo kilomita 21.4 tulizozitaja, yani mashimo, na matengenezo madogo madogo yaliyopo katika madaraja ya maeneo hayo. Marekebisho ya njia za waenda kwa miguu, matengenezo ya nguzo za zege, matengenezo ya maungio ya zege Marekebisho ya mifuniko, kuzibua mifereji yote kwenye eneo la miradi, zile open channels. Sasa moja ya kazi zilizokuwa zinafanyika katika hili eneo la tatu ambalo nimelitaja kama rutini. Maelezo haya yote na kazi zote yamehusisha kufikia zile bilioni 18 ambayo ilikuwa ni budget. Ile ilikuwa ni budget ambayo inaendelea kutekelezwa pamoja na kwamba haijakamilika. Na mradi huu unategemewa kukamilika mwezi Disemba. Maana yake itakuwa ni zaidi ya miaka 5 sasa na miezi karibu 8 na kuendelea namna hii. Na katika huduma ya kilomita 21, naomba ieleweke kwamba kazi zilizofanyika sio kutoa mchanga pekee pale Jangwani. Zimefanyika na kazi nyingine tofauti mbalimbali ndani ya miaka 5 na zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.